Bwana Yesu asifiwe. Hongereni sana kwa ibada ya sifa na kuabudu. Amina. Amen, amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ibada na mambo yote ambayo yamekuwa yakiendelea. Jisikie vizuri wewe ambaye umehudumu kwa namna moja au nyingine kwamba umefanya vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba huu ni wakati mwingine ambao kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Matendo ya Mitume mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 17. Lakini kabla ya hatujasoma nitasema kwamba mada yake ni nguvu ya maombi katika kanisa. Mada inayohusiana na habari tutakayoisoma inahusiana na nguvu ya maombi katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa na wazo la kwanza, la pili na la tatu. Wazo la kwanza linasema Herode amuua Yakobo na kumfunga Petro. Itakuwa ni mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Wazo la pili ni Mungu atuma malaika kumtoa Petro gerezani. Itakuwa ni mlango wa 5 mpaka ule wa 11. Kwa wale wanaoandika wazo la kwanza ni Herode amuua Yakobo na kumfunga Petro, mstari wa kwanza mpaka wa ule wa 4. Wazo la pili, Mungu atuma malaika kumtoa Petro gerezani, mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Wazo la tatu, kanisa la staajabu jinsi Bwana alivyotenda, itakuwa mstari 12 mpaka ule wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Tunaligawagawa neno la Mungu namna hiyo ili lipate kueleweka, upate kujua kwamba katika hii habari kuna nini hapo. Nasoma mstari ule wa kwanza unasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Hilo ndio wazo la kwanza ambalo nilikuwa nimesema. Mistari hiyo inahusiana na wazo la kwanza, lakini tusisahau kwamba mada ambayo tutakwenda nayo inasema nguvu ya maombi katika kanisa. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, kwa wale ambao ni wachunguzi au wasomi, kiliandikwa na Luka. Luka aliyeandika kitabu cha Luka Mtakatifu ndiye huyo huyo aliyeandika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume, na kiliandikwa miaka ya 61 hadi 62 baada ya Yesu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alimwandikia Teofilo. Kama tukiangalia pale Luka mlango ule wa kwanza, anatoa hayo maelezo ya kusema kwamba alimwandikia Teofilo. Huyo Teofilo alikuwa ni, maana ya jina hilo ni mtu aliyependwa na Mungu. Na huyu alikuwa ni mtu ambaye anataka kujua habari za Yesu na jinsi alivyokuwa anafundisha. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu Luka alikuwa ni msomi, alikuwa ni daktari, lakini aliitwa na Yesu. Aliitwa na Yesu afanye kazi yake, na akawa ameandika hivi vitabu viwili, Luka pamoja na Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa tunaona aliandika kiufasaha habari za Herode mfalme alivyofanya. Jumapili iliyopita nilieleza habari za Herode kwamba ni cheo kwa wale ambao hawakuwepo. Herode ni cheo cha mtu ambaye alikuwa ni mkatili, Alikuwa anatesa watumishi wa Mungu. Kanisa la Mungu wakati huo lilikuwa linateswa, na huyu Herode alikuwa ndio mmojawapo. Alikuwa amekwisha kumua Yohana Mbatizaji. Huyu ndo aliagiza kwamba Yohana Mbatizaji akakatwe kichwa gerezani. Naeleza hivyo kwa sababu ili tuone jinsi kanisa ambavyo lilikuwa, watu walivyokuwa wanateswa zamani. Hawakuishi maisha marahisi kama ambavyo sisi tunaishi. Sisi tunajiamulia tu, unaamua kwamba sifanyi hiki na unaacha. Lakini wale walikuwa wanahubiri Injili kwa kazi kubwa sana. Walikuwa wanatoa uhai. Na baada ya Yesu kuwa amekufa na akaacha mitume wake waendelee kuhubiri Injili, walikuwa tayari kufanya kazi kwa nguvu nyingi sana. Baada ya wao kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, walitoa maisha yao na hawakuwa na maisha ya legelege. Sasa hivi sisi, yani hata mtu sasa hivi hata ukimwambia tu kitu kidogo kuhusiana na wokovu, basi anazira. Afanyi tena chochote. Hayuko tayari kuhubiri, hayuko tayari kuja kanisani, hayuko tayari kutumika kwa jambo lolote. Lakini hawa tunaona mitume wa Yesu walikwenda kwa hali na mali kuhubiri. Kwa hiyo sasa Herode huyu alikuwa anatumika kama mtesaji. Tunaosikia kwamba alimuua Yohana Mbatizaji, na hapa alikuwa amemuua Yakobo. Huyu Yakobo alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Na unaambiwa huyu ni mtume ambaye aliuawa mapema sana. Akawa ameuawa, aliuawa na huyo Herode akifikiri kwamba anafurahisha Wayahudi. Unajua kiongozi anaweza akawa anafanya mambo ya kulitesa kanisa akifikiri kwamba anafurahisha watu. Si ndio jamani? Tunaweza tukaona utawala ambao wakati mwingine unalitesa kanisa la Mungu, lakini Herode mwenyewe huyo ndiye ambaye tunamuona sasa kwamba amemkamata tena Petro. Sasa ameshamuua Yakobo na anamkamata tena Petro. Hawa wote nimesema kwamba walikuwa mitume, na baada ya Yesu kuwa ameondoka hapa duniani, hawakukubali kukaa legelege, hawakukubali kukaa nyoronyoro. Waliamka wakawa wanahubiri Injili. Wakawa wanahubiri sasa katika ile serikali iliyokuwa inatawaliwa na akina Herode. Walikuwa hawataki, maana walikuwa wana dini yao ya Kiyahudi, walikuwa wanapenda hiyo dini yao, hawataki kuambiwa sijui kuna mfalme mwingine ambaye amekuja. Juzi Jumapili nilieleza habari za kuzaliwa kwa Yesu, jinsi ambavyo Herode huyo alituma wale mamajusi kwenda kuangalia kwamba wakapeleleze habari ya mtoto, ili akijifanya na yeye kwamba ataenda kumsujudia. Kumbe anawatuma akiwa na maana kwamba ili ajue habari zake akamuue. Unajua, baada ya wale mamajusi kutokurudi njia ile, aliamuru kwamba watoto kama wale ambao wanaendelea kusoma, na tukiwa tunasema neno la Mungu hapa, ni vizuri ukaenda ukafuatilia ukaona juu yake na chini yake. Baada ya pale yule Herode, baada ya wale mamajusi kutokurudi kwake, maana aliwaambia nendeni alafu mrudi, mkisharudi mtaniambia habari ya mtoto. Wale walivyoenda, kama wale tuliokuwepo, tulisema habari ya kwamba walivyofika kwa mtoto walimsujudia na wakafurahi na wakampa zawadi na nini. Mungu akawaambia kwamba msirudi tena kwa njia ile, ili wasipeleke habari yoyote kwa Herode. Akawaambia warudi kwa njia nyingine. Wakawa wameenda kwa njia nyingine. Kwa wale tuliokuwepo nadhani tunakumbuka. Sasa hapa tunaona huyu huyu ameshamuua Yohana Mbatizaji, amemuua Yakobo, na sasa amemkamata na Petro. Huu mstari wa kwanza mpaka wa 4 ilikuwa amesema kwamba sasa baada ya kuona sasa hapa pia amewafurahisha Wayahudi, ameona sasa amkamate na Petro kwa ajili tu ya Injili. Tunachoangalia ni Injili, kwamba inafikaje kwa watu, kwamba anatutumia sisi. Hao walikuwa wanatumika kwa nguvu kipindi chao.
Basi huyu Petro akawa amekamatwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari. Hebu fikiria mtu mmoja anawekwa katika vikosi vinne, vikosi vinne vya watu. Hapa anasema wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Nilieleza Jumapili kwamba hao watu wakikamatwa wakipelekwa mbele za watu walikuwa wanakuwa kama tamasha fulani, wanakaa wanacheka, wanafurahia kuona kwamba unateswaje. Na nilieleza kwamba Petro wakati wa kuteswa kwake ilifika mahali akakimbia, alivyokimbia akakutana na Yesu. Haina maana ni hapa, lakini ila ni huyo huyo Petro wakati wa kufa kwake alikimbia, mwishoni akakutana na Yesu. Yesu akamwambia unakimbia mateso. Alivyosikia hivyo akarudi. Ni habari za Jumapili nilieleza. Basi huyu Herode alikuwa ndio mtesaji kipindi hicho, anawatesa watu, na ukishakamatwa hivyo unawekwa kiwanjani, unakuwa kama michezo, kama stadium, unakuwa wewe ni tamasha sasa la kuchekesha pale. Unateswa lakini wengine wanafurahia, wanacheka. Mungu atusaidie sana. Basi tutakwenda kuona wazo la pili, nasema Mungu atuma malaika kumtoa Petro gerezani. Tutaona mstari ule wa 5 mpaka ule wa 11 nasoma. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata. Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwamsha. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa ya kwamba lengo kubwa sana la hii habari ni nguvu ya maombi katika kanisa. Tumeona mstari wa 5 hapa anasema Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunatamani sana tuangalie nguvu ya kanisa linapokuwa linashirikiana kwa pamoja, kuwa na umoja. Katika Zaburi ile ya 133 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3 amesema kwenye umoja ndiko ambako Mungu ameamuru nini? Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 133 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Mungu amesema ya kwamba inapendeza tunapokuwa na umoja, ni kama mafuta ya shukayo ndevuni mwa Haruni, ukisoma pale. Kwa hiyo umoja una nguvu sana watu wanapokuwa wanashirikiana kwa pamoja. Wale watu walikusanyika baada ya Petro kushikwa, kwa sababu kulikuwa na makanisa ambayo mengine yalikuwa ni madogo madogo, yalikuwa wakati mwingine wanafanyia nyumbani kwa watu kama akina Mariamu, kulikuwa na makanisa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msijidharau tunapokuwa wachache. Mungu anasikia. Wakakusanyika wakamuomba Mungu. Pale mstari unasema kwamba wakamuomba Mungu kwa juhudi.
Hiyo juhudi tunaweza tukaifanya kama wakamwomba Mungu kwa bidii. Mungu anaangalia, Mungu anasikia. Akaona kwamba huyu mtumishi wangu amekamatwa. Na amekamatwa kwa nini? Unajua unaweza ukakamatwa lakini ikawa sio kwa uzuri. Juzi tumeitwa hapa, nilipigiwa simu na watu. Kuna dada alikuwa amekamatwa, alikuwa amefuatana na majambazi au wanaoiba makanisani. Nikawa nimeitwa usiku wa saa 10. Yule alikamatwa kwa ubaya. Angekamatwa kwa ajili ya Injili, kwa kweli na mimi ningeenda naye mahali popote pale. Lakini alikuwa ni mwanamke, ukimuona ni dada mdogo mrembo kama hao waliokaa hapa. Lakini ametoka kwenye ujambazi usiku. Mungu atusaidie sana. Hawa walikamatwa kama majambazi, lakini hawakuwa majambazi, walikuwa wanatumika kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu wetu asifiwe. Furahia sana unapokuwa unashutumiwa au unalaumiwa kwa ajili ya wema ulioufanya kwa ajili ya Mungu. Lakini utakapokuwa unalaumiwa au umekamatwa au unasemwa kwa ajili ya kitu kingine, hiyo hapo sikitika. Lakini kwa ajili ya Bwana Yesu furahi, tamani iwe hivyo. Amen. Basi Petro akawa amekamatwa, kanisa likawa limekusanyika likaanza kuomba. Mungu wetu asifiwe. Hapo inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba mwenzetu yoyote kati yetu akipatwa na jambo, tunapaswa haraka kukusanyika na kumwomba Mungu. Lakini tunaona kwamba nyakati tulizo nazo kila mtu anafikiria mambo yake. Hata ukipatwa na shida, mpaka hata mtu aje kukuona ni bahati. Hata kuja kukusalimia tu, hata message ni shida. Si ndio jamani? Lakini tunapaswa kanisa la Mungu lisiwe hivyo. Tunaona wale watu kanisa lile, usifikiri kwamba walikuwa wengi, walikuwa ni wachache tu, lakini walikusanyika wakamwomba Mungu kwa juhudi mpaka Mungu aone kutoka mbinguni, atume malaika ashuke kwenda kumtoa Petro gerezani. Usifikiri kwamba ni jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Lakini ni nani walifanya? Ni kanisa. Kanisa. Mungu wetu asifiwe. Tunapaswa tujitambue kwamba sisi ni kanisa. Hatuko wakati ule ambao tunalaumiana na kushutumiana kwa vitu ambavyo havieleweki. Fanya kazi ya Mungu, shughulika na kazi ya mhubiri wa Injili, hata kama ukikamatwa na kanisa, nasi tutambue ya kwamba kweli huyu ni mtumishi, tuko na yeye pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaona ni mfano tunafundishwa. Hao watu wanatufundisha siku ya leo ya kwamba tuwe na umoja wa ukweli. Tuwe na umoja wa ukweli, sio umoja wa maneno maneno, umoja wa ajabu ajabu wa kinafiki. Tunapaswa tuwe na umoja wa kweli wa kumaanisha na upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tunamuomba Mungu, tunamuomba Mungu kweli. Wakati mwingine tunatangaza maombi hapa kama ambavyo nimetangaza, naishia nayo hapo hapo mimi mwenyewe. Wakati mwingine nakuja hapa na alafu ujue kwamba tumeambiwa kwamba lile ni kanisa lilikusanyika. Sio kwamba lilikusanyika nyumbani mtu mmoja mmoja kule na kule. Walikuwa na mahali wanakusanyika. Unajua kama tulivyokusanyika hapa, sio kwamba hatuna nyumbani, lakini si tumeacha nyumbani leo tukaja hapa kwa sababu ni mahali ambapo tunakusanyika kama ilivyo desturi yetu, kama desturi ya wengine. Tumeacha huko nyumbani tukaja hapa. Sio kwamba ungeshindwa kuabudu nyumbani, ungeweza hata ukanunua tenzi, ungeweza hata ukanunua una Biblia, ungeweza ukasoma mwenyewe, lakini kuna mahali pale ambapo tunakuja kwa pamoja. Nguvu ya umoja inafanya kazi kwa ajili yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda hapa kwamba kuna kipindi fulani tulikuwa wachache tu, tulikuwa hata hatujawa wengi, lakini tulimuomba Mungu. Kuna mmoja wetu ambaye alisema mama yake alikuwa hajamuona miaka 10 iliyopita, na alikuwa anasema kwamba yuko Kenya. Wale tuliokuwepo, nani alikuwepo jamani hapa? Amen. Nadhani tutakuwa tunamfahamu. Ulikuwepo?
Amen. Sasa tukamuomba Mungu kwa juhudi. Tulikuwa tu wachache, lakini tukamwomba Mungu kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba ulikuwa ni ushuhuda wa ajabu. Akasema yule kijana, simtaji jina maana hayuko hapa, lakini basi akasema kwamba mama yangu akirudi mimi nitamleta hapa kanisani. Tukamwomba Mungu. Tukamwomba Mungu, wala hatukuchukua nafasi kubwa. Tuliomba tu kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mama yake alirudi au hakurudi? Amen. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mama yake kweli baada ya kuomba haikuchukua na miaka 10, imagine. Miaka 10, unajua ni mtoto ambaye amezaliwa kuanzia tena huyo hata hajafika miaka 10. Miaka 10 ni mtoto ambaye ameshafika darasa la 3 unaambiwa, au la 4. Si ndio? Maana 13 sasa hivi wanaingia sekondari, 12, 13 ni mtoto wa sekondari. Sasa miaka 10 mtoto hajamuona mama yake. Alimwacha mtoto mdogo, sasa alikuwa kijana. Kwa hiyo tukamwomba Mungu, kweli ni ushuhuda kama hivyo wa kukusanyika kanisa na kuomba. Mungu akamrejesha. Na alikuja kweli hapa, yule mama alikuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana Yesu tena kwa makofi. Mama yake alirudi na akamleta kweli kama alivyosema hapa, na ninajua kwamba anaendelea salama huko aliko. La pili tena, kuna mama mwingine aliondoka nyumbani akawa amewaacha watoto wake wadogo. Ingawa wenyewe wako hapa na wao si wataji, lakini watoto wako hapa, huwa ni washirika wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mama yao aliwakimbia, naye akawa amekimbia nyumbani kwake, akaenda naye Kenya huko huko. Sijui kwa nini matukio yetu yalikutania na Kenya. Basi akawa naye ameenda Nairobi nafikiri kwenda kutafuta kazi. Akawaacha watoto hapo. Tukaomba Mungu. Tukaomba Mungu. Wakati mwingine sio kwamba najisifu, nilikuwa nafikiria wale watoto kwamba inawezekana hakuna mtu hata amewapikia chochote, napika uji na kuja nao hapa na hakikisha kwamba nimewapa. Sijisifu jamani, sisemi kwa sababu ninajisifia kwamba amna. Unajua hata ukifanya kitu gani, kama Mungu hata kuhesabia haki, kinaweza kisiwe chochote. Lakini basi nikawa nafikiria hivyo, wakati mwingine nakuja na uji na hakikisha kwamba wamekunywa. Mama wale ambao tulikuwepo, nani anajua hilo tukio? Basi mama yao naye alirudi. Bwana Yesu asifiwe. Mama yao alirudi na yuko nyumbani kwake mpaka sasa hivi na hakuondokaga tena. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tu kuhusiana na habari hiyo, kuhusiana na nguvu ya kanisa katika kumwomba Mungu. Haleluya. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Kila kitu kinahitaji juhudi, kila kitu kinahitaji bidii, kila kitu kinahitaji nguvu, umoja, upendo. Amen. Walikuwa na upendo, wakawa wamemwomba Mungu. Basi Mungu akasikia kutoka mbinguni, naye akamtuma malaika. Malaika akaingia gerezani, akampiga Petro bavuni, akamwambia, haya, amka, vaa viatu, twende. Hivi nguvu ya utii nayo iko hapo. Petro akatii kila alichokuwa anaambiwa na malaika, vaa nguo, simama, vaa viatu, twende. Angekataa, akaanza kushindana, akaanza kujikurupusha pale, na askari wamemlinda, ujue ameshikiliwa, amefungwa. Askari tunaambiwa walikuwa wamekaa wanne wanne wanamlinda mtu mmoja. Mungu atusaidie sana. Nguvu ya umoja ikamfanya Mungu akamtuma malaika akashuka pale. Wewe unadhani hata sisi tunapokuwa na umoja katika kanisa, tukania mamoja kweli, tukamwomba Mungu, tukafanya kwa pamoja, Mungu hatafanya? Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele, atafanya. Lakini shida tulizo nazo, Unaweza ukatoa wazo zuri tu hapa ukasema kwamba tuombe kwa ajili ya hiki. Mwingine ndo kwanza anasema kwanza anafikiri atafanikiwa. Kwanza anafikiri hichi kitatokea. Yaani mnakuwa hamna umoja. Mungu atusaidie. Hivyo ndivyo wengi tulivyo. Ubishi, upinzani wa sisi kwa sisi. Hata ukisema kwamba njoni jamani tuje tumuombe Mungu kwa pamoja, mwingine yuko tayari hata kuvuta blanketi alale, kwamba hawezi kufika hapa kwa maombi hata kwa mwezi mara moja, hata mwezi mara moja kufika hapa mahali ambapo panatupasa sisi kuabudu kwa pamoja. Ni nini kinatushinda wapendwa? Ni kweli kwamba tumebanwa kiasi hicho miezi yote, mwaka mzima, wewe unakuwa tu umeshikwa. Mungu atusaidie kwa kweli. Ninasema hivi kwa maana ya kuwahimiza. Si kwamba tunakosa muda kiasi hicho. Muda wa Mungu, muda wa kuwa pamoja, muda wa kufanya jambo kwa ajili ya mwingine. Kwa sababu tunapokuja hapa, usifikiri nitakuja hapa labda kwa ajili ya tu kujiombea tu mimi. Naomba tu Mungu, mimi mambo yangu nini? Si ndio? Ni kwamba tunaomba na kwa ajili ya watu wengine ili Mungu aturehemu, Mungu atusaidie. Unaonaje hiyo nguvu ya pamoja? Kuna mahali panaandikwa sijui mmoja anafukuza 1000 na wawili wanafukuza 10,000. Nguvu ya pamoja ina nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona jinsi ambavyo malaika alikuja sasa akamtoa Petro. Wakati huo kanisa linaendelea kuomba. Akiwa anatoka kule gerezani wanaendelea kuomba. Yumkini wamefunga, yumkini wanalia kwa pamoja, wako mahali pamoja wamejifungia. Basi malaika akaweza kumtoa, si akaweza, yani malaika akamtoa kwa sababu uweza wote una Mungu. Amen. Yani malaika akija, yani ni amri moja, ni milango ilikuwa inafunguka yenyewe. Tunaona yani ulishaenda, kuna milango fulani ambayo inafungukaga yenyewe, ukiingia tu unashtuka mpaka unashtuka. Kama wale wanaouza nani dhahabu huko mjini au mabiro de change, mlango unaweza kufunguka, yani hujaona mtu aliyefungua lakini ukawa umefunguka. Basi ile ilikuwa imefungwa. Mimi sijaenda gerezani. Juzi juzi kwa mara ya kwanza nimeenda polisi kwa ajili na mhalifu. Lakini nilikuwa sijafika hata pale polisi, naonaga tu polisi pako pale. Au nimepita pale nje, lakini juzi nimefika polisi, nikaingia polisi na yule niliyesema aliyekamatwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo sasa gereza limefungwa, makufuli ya hatari na askari wapo, lakini milango ikafunguka. Amen. Nini kinachomshinda Bwana? Nini kinachomshinda Yesu wetu ambaye yeye ni Bwana wa mabwana, ambaye ndiye Petro alikuwa anamhubiri, yeye ndo alikuwa anamshuhudia. Kwa hiyo alikuwa na sababu ya kufanya kila juhudi ili atoke, lakini alitoka kwa sababu ya watu walikuwa wanamuomba. Unajua Mungu ana mambo mengi ambayo anapaswa kutufanyia, anapenda kutufanyia, lakini hafanyi tu hivi hivi, saa nyingine ni mpaka umuombe. Unaona kama huyo mtoto amekuja hapo, amechukua kitu hapo, lakini ameomba kwamba apewe. Usipoenda ukachukua hatua, na yeye Mungu afanye. Ni mambo mengi ambayo hatujui namna ya kuomba. Tunaambiwa hata wakati mwingine tunaomba wala hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Mungu atusaidie. Nguvu ya kanisa katika kumwomba Mungu. Anasema katika kitabu kile cha Nyakati wa Pili mlango ule wa 7 na mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nami nitaiponya nchi yao. Ikiwa watu wangu, kanisa sisi ni watu wa Mungu, ikiwa sisi tutakuja mbele zake na kujinyenyekesha na kuziacha njia zetu mbaya Na kumuomba Mungu. Mungu wetu atasikia naye ataiponya nchi yetu. Amen. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunahitaji sana kanisa kuja pamoja kumuomba Mungu. Kumuomba Mungu ili Mungu atunusuru, aturehemu, atupe viongozi waliotoka kwake. Kama hatutaomba, kama hatutakuja pamoja, ujue shida ikitokea inatukumba wote. Haitamkumba tu mmoja, itakumba wengi. Mungu atusaidie sana. Basi kwa hiyo nguvu ya maombi katika kanisa. Tunaona kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Kwa hiyo ninahimiza kama hivi ninavyosema hapa kwamba nimetangaza maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba. Neno la Mungu linasema ya kwamba mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Tumeona hapa juhudi hii, juhudi haikuwa tu ya bure, ni juhudi pamoja na kufunga. Mambo mengine unaona kwamba hiki hakiendi, lakini utafunga, utaomba, utajinyenyekeza mbele za Mungu kwa sababu ili tu Mungu akuone. Juzi Jumatano nilitoa ushuhuda wa baba mmoja ambaye alienda mlimani kuomba na akasema kwamba hatarudi mpaka Mungu aseme na yeye. Akaenda mlimani, alipanga siku 3 tu, lakini siku 3 Mungu hakusema. Na yeye alikuwa ameshaamua kwamba hataondoka kule mpaka Mungu aseme na yeye. Siku 3 zikaisha, Mungu hajasema. Akasema naongeza zingine 3. Mungu hakusema. Akafanya 7, hakuna, Mungu hakusema chochote. Akasema sasa ujue amefunga na kuomba na alikuwa hajala kitu chochote. Na kwa kawaida mwanaume siku 7 anaanza kulegea, yani siku zake za kuishi zinakuwa zimekaribia hapo. Mwanamke wanasemaga ni siku 8. Hakwenda na maji, hakwenda na kinywaji chochote. Siku 7 zile akalegea, akalegea, akawa hoi. Lakini alikuwa ameshasema kwamba mimi sitarudi mpaka Mungu aseme na mimi. Ana kitu ambacho alikuwa amekilenga. Akakaa kule msituni, akasema kwamba hata pamoja na kulegea na kufanyaje, siondoki hapa mpaka Mungu atakaposema na mimi. Akaongeza siku zingine. Kuna siku aliongeza mpaka sasa akapata nguvu tena. Akawa kama sasa amefufuka. Alikuwa amelegea ya kufa, lakini akafufuka sasa akaimarika. Kila leo anaongeza siku, anasema mpaka zifike hizi siku, mpaka Mungu aseme na mimi. Mwisho ukafika mwezi mzima hajala hajanywa. Mwezi ukafika, Mungu hajasema na yeye. Akasema hapa sasa naongeza zingine 3. Akaongeza 3. Maana alishajiapiza kama ni kwamba nitachukuliwa huku msituni. Ujue jamani, kuna watu ambao wanakamia jambo wakiomba. Basi akawa ameongeza zile siku 3. Zile siku 3, sijui ni ile ya 3, Mungu akaja kwa jinsi ile ya kisulisuli. Unajua kuna kipindi ambacho sijui ni Musa alitaka kumuona Mungu, Mungu akaja kwa upepo mkali, akasema kwamba hata hapo hakuwepo. Sasa ikaja kisulisuli cha hatari pale alipokuwa, kikangurumisha vitu vinang'oka tu vyenyewe, vinapanda juu, vinapanda, vinapanda mpaka mawe yakaanza kunyanyuka chini, yanapanda. Yaani sio mzungu, ni Mwafrika tu. Kwa hiyo msije ukafikiri ni Ulaya, ni nchi hizi za Kiafrika, ni huyo mtu. Tena nadhani ni Mtanzania, ni kwamba tu mwanzoni sikusikia, lakini alikuwa ameenda nchi ya Burundi. Huko alikokuwa anaombea ni Burundi. Kwa hiyo ni hapa hapa Afrika Mashariki. Basi mawe yakaanza kunyanyuka, likawa lipo jiwe moja kubwa hapo, likanyanyuka likaenda juu, likaanza kuongea na yeye. Mungu akawa amesema na yeye, akamwambia sasa rudi mwanangu, nenda kafanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akampa maelekezo. Yule mtu alikuja kuwa mtu hatari sana katika njia ya Bwana. Hatari kwa uzuri, yani manake alienda kuwa mtumishi mzuri, lakini yalienda kumpata mambo mengine tena. Unajua mtumishi akiinuka hapa sasa, Watu wanaona wivu. Mungu alianza kumtumia kwa viwango vya hali ya juu, wengine wakamuonea wivu, maana alienda mpaka Mungu alimtuma hata kipindi kingine akaenda Marekani na akawa amepata pesa nyingi, lakini pale kwenye lile kanisa alikokuwa basi walimuonea wivu wakataka kumuua. Kwa hiyo akawa amekimbia akaja Tanzania. Ule ushuhuda ni ushuhuda ambao uko kwenye TV ya hii Radio Upendo. Kwa wale ambao wanaangaliaga ni Upendo, Upendo TV. Siku ya Alhamisi usiku saa 4 huyo mshuhudiaji ataendelea kwenye huo ushuhuda. Ni ushuhuda ambao yani mimi nilikuwa na usingizi lakini ulikatika, uliisha kwa jinsi alivyokuwa anaelezea. Ni mambo makubwa sana, kwa sababu yule mzee alikuja kufika mahali, kuna wakati alikufa ili Mungu akaseme naye huko mbinguni. Akafa akaoza kabisa, lakini Mungu aliwaambia kwamba msimwambie mtu, msilie wala msimtoe hapo. Akawa wakakaa naye ndani, harufu inatoka hata huko nje, lakini hawakusema. Siku ya siku baada ya ziara ya kuambiwa ya mpasayo, aliurudia ule mwili uliokuwa umeshaoza. Unaambiwa alikaa anatembea miezi 3 na kuanza kulishwa kama mtoto mdogo mpaka aweze kunyanyuka, mpaka aweze kutembea. Kwa hiyo ni ushuhuda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa nilikuwa naangalia, nimeonyesha nguvu ya maombi, nguvu ya kanisa jinsi ilivyokuwa. Wazo la tatu linasema kanisa la staajabu jinsi Bwana alivyotenda. Sasa tutakwenda kuona hapa kanisa pamoja na kustaajabu, tutaona jinsi ambavyo alikuamini. Mstari wa 12 mpaka 17 nasoma. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama yake. Huyo sasa ni Petro ambaye ameshafunguliwa. Malaika alimfikisha mahali kama tulivyosoma neno la Mungu na akamwacha sasa aende. Sasa alipokuwa ameenda, anasema, ndio huu mstari wa 12 anasema, na alipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Tumeona nguvu hiyo ya kanisa kwamba walikutana wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu? Unaona sasa kutokuamini kwa kanisa. Wakati mwingine tunaambiwa jambo alafu hatuamini. Wewe ona watu wa kanisa wanamwambia huyu muamini kabisa una wazimu. Lakini yeye akakaza sasa sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Tunaona kwamba hata mpaka hapo hawaamini, wanasema yule aliyesimama nje ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Mungu wetu asifiwe sana. Tunaona sasa kwamba Petro amefunguliwa, lakini wale waliokuwa wanaomba tena hawaamini. Wanapoambiwa kwamba ni Petro kasimama mlangoni, wakasema walimwambia kwanza yule dada, una wazimu? Mungu atusaidie sana. Una wazimu? Yaani sijui hata hiyo lugha ilitoka wapi, maana mtu mimi tuseme akaniambia una wazimu, nitamshangaa. Nitashangaa sana kwamba huyu mpendwa tena ananiambia nina wazimu, inakuwaje? Wazimu si ni kama kichaa? Ya, wakaona kama huyu kalikuwa na akili tayari. Lakini wakasema tena Hapana, haiwezekani ikawa ni Petro ni malaika wake. Yaani mpaka hapo tu wale waliokuwa wanaomba wenyewe hawaamini. Ndio maana ninasema kwamba kanisa tena likastaajabu kuona Petro ametoka gerezani. Sisi tena muujiza unapokwenda kutendeka, wakati mwingine tunakuwa sisi tena ndio ambao tunashangaa, hatuamini. Mungu atusaidie ili tunapoomba tuamini ya kwamba yale tunayoyaomba yanakuwa yetu. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba waliomba, waliomba, lakini imani ikawa haipo. Maana alipofunguliwa, maana walikuwa tunaweza tukasema Mungu tunaomba umfungue, Mungu tunaomba umfungue kule gerezani, Bwana tenda muujiza, Bwana fanya hiki, Bwana tunakuomba, tunasema amen. Lakini wakati huo huo tusiamini. Mungu atusaidie ili yale tunayoyaomba pia tuamini ya kwamba yanakuwa. Na ninaamini ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Hawezi kumwacha mtumishi wake akaaibika. Hawezi kukuacha mtumishi wake ukaaibika, kwa sababu anakujua. Mungu anasema katika ile Yeremia 29 mstari ule wa 11, anasema kwamba maana mawazo anayotuwazia ni mema siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Anatuwazia mema wala si mabaya, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Haleluya. Mungu wetu anatupenda, anatujali katika shida zote tunazopitia. Yeye Mungu anaona, anaweza, anapenda kukutoa katika hali ulionayo. Ni wewe tu jiweke katika hali ya kutafuta uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilitamani tuone jinsi ambavyo kanisa tunapaswa kuamini ya kwamba yale tunayoyaomba yanakuwa ni yetu. Haleluya. Nadhani tumesikia neno la Mungu jinsi ambavyo limesema. Kuna sasa tutakwenda kuangalia changamoto. Changamoto katika hii somo la leo ni nini? Kwanza tumesoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka 17. Kesho kutwa nikikutana na wewe nitakuuliza kwamba umeandika au umeandika kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa hiyo tunatakiwa tushike kwamba leo tulikuwa na somo hilo la Matendo ya Mitume mlango ule wa 12, alafu mada ilikuwa ni nguvu ya maombi katika kanisa. Nguvu ya maombi katika kanisa. Wazo la kwanza lilikuwa Herode amua Yakobo na kumfunga Petro. Wazo la pili lilikuwa Mungu atuma malaika kumtoa Petro gerezani. Wazo la tatu lilikuwa kanisa la staajabu jinsi Bwana alivyotenda. Na sijasoma mistari, lakini nadhani wale walioandika waliandika. Tunaangalia sasa changamoto. Changamoto ya hili somo ni kwamba, je, uko tayari kushirikiana na wengine kumuomba Mungu linapotokea tatizo au mmoja wetu amepata shida? Uko tayari kushirikiana na wengine katika kumuomba Mungu? Tunapotangaza maombi, je, uko tayari kushirikiana na wengine katika kumuomba Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba hiyo ni changamoto ambayo sihitaji mtu anijibu, lakini ni kwamba sasa unajiuliza wewe, je, niko tayari kushirikiana na wengine? Tumeona wale wengine ambao walishirikiana kwa pamoja na nguvu ya umoja, kwa pamoja wakakusanyika wakamwomba Mungu mpaka Petro akafunguliwa. Je, tunapotangaza maombi unakaa nyumbani au tunakuja kushirikiana pamoja? Je, tunao umoja wa kweli au ni umoja wa mtu mmoja mmoja wa kukaa nyumbani? Je, tunahesabu kwamba hapa ni mahali petu ambapo tunakusanyika kwa pamoja? Mungu wetu asifiwe. Hiyo ni changamoto. Utekelezaji.
Ni kwamba kila mmoja aseme mimi au mimi sasa nasema na wewe tuwe tayari kuhubiri injili ya Yesu, kwani Mungu wetu atatutetea kama alivyomtetea Petro. Tuwe tayari. Mungu wetu asifiwe. Siku ya Jumapili iliyopita nilisema kwamba usiende na mtu tu mnaongea mnapiga story yoyote ile kama hujachomeka hapo habari ya Yesu, kwamba Yesu ni nani kwako? Yesu ni nani kwangu? Ana kazi gani maishani? Je, imekuwaje hayupo na je atarudi? Yaani tu tafuta namna utakavyoshuhudia habari za Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tuwe tayari kushirikiana kumwomba Mungu tukijua kuwa atafanya. Tunaposhirikiana kumwomba Mungu tuamini ya kwamba Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba pia tuamini kuwa kwake hakuna jambo la kumshinda. Ukisoma Luka 1:37 utakuta ule mstari unaosema kwake hakuna jambo la kumshinda, kwake yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo sasa hilo ndilo somo letu la siku ya leo. Tumeona jinsi kuna nguvu katika kanisa, nguvu ya kumwomba Mungu katika kanisa. Kanisa linapokuwa limekusudia kwa pamoja kumwomba Mungu, Mungu anafanya. Nimetoa mifano yetu hapa hapa kanisani, na ni mifano ambayo imefanya. Basi na leo hii tutakwenda kusimama, alafu tutamwomba Mungu. Amen. Somo letu limeishia hapo, lakini tutasimama, tutahitimisha kwa kuomba. Amen. Tutaomba kwa ajili ya nchi yetu. Tutaomba kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja, na anayehitaji kuwekewa mkono atakuja hapa, taweka mkono juu yake naye atapata afya, kwa sababu Biblia imesema kwamba tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na hata kama una jambo ambalo unataka kuwekewa mkono, basi utakwenda kuweka mkono juu yako. Amen. Basi tusimame, ninaomba pambio moja ya kuabudu, alafu tutaanza na kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Imesema ikiwa watu wangu, Mungu amesema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kumtafuta uso. Mungu wetu anatafutwa, tunamtafuta uso wake. Tunanyenyekea. Tumeona yule mtu alitamani kwamba Mungu aseme naye kwa kinywa chake. Alipania, na tunaona si mchezo. Ingekuwa ni kukata tamaa, angekata tamaa na kurudi nyumbani, lakini alisema ni bora nifie huku, sitarudi mpaka Mungu aseme na mimi hicho kitu alichoenda kuomba. Sisi wakati mwingine tunaomba kidogo tu, tunakata tamaa na kuenda. Mungu atusaidie ili yale yote tunayomuomba Mungu tuamini kwamba yatafanyika na yatakuwa. Na Mungu awabariki. Basi ninaomba kiongozi utuimbishe pambio, alafu kimaliza tu kwa kifupi tutaomba kwa ajili ya nchi yetu.
Yesu tawala, Bwana Yesu tawala, wewe ni mfalme, mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala,